Habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV, nipo Kahama msibani, nimekuja kumsindikiza ndugu yetu Michael kutokea Zabron Singers ambaye alifariki dunia alipokuwa akipatiwa matibabu ya moyo jijini Dar es Salaam. Hapo nipo na Japhet kutokea Zabron Singers. Tutakwenda kufanya naye mazungumzo tujue hili amelipokea vipi. Kaka, pole sana.
Asante.
Pole na matatizo.
Asante sana.
Tunakufahamu kama Japhet kutokea Zabron Singers, lakini kwa ajili ya kuwakumbusha wale watu ambao pengine watakuwa wamejichanganya kukujua, pengine jitambulishe.
Na naitwa Japhet Zabron, ni mwalimu na mtunzi wa nyimbo kwenye kundi la Zabron Singers. Ndio.
Sasa poleni sana.
Asante.
Pengine tusimulie, Watanzania wanataka kujua ilikuweje pengine kuugua kwake hadi kufariki. Imekuwa ni ghafla, watu hawaelewi. Pengine tupate ufafanuzi mdogo kutoka kwako.
Kiuhalisia naweza nikaanza kwa kuitaja performance ya mwisho ambayo tumeifanya naye tukiwa jukwaa kubwa lenye watu wengi, ilikuwa ni kwenye jukwaa la Twenzetu kwa Yesu. Twenzetu kwa Yesu Shinyanga.
Baba wa mbinguni, asante kwa masaa ya asubuhi ya leo.
Tuliondoka hapa tukiwa watu wenye furaha kabisa, na baada ya tamasha ratiba yetu ilikuwa inatuambia tunapaswa kusafiri kwenda Kenya kwa ajili ya mwaliko wa siku 7.
Tunakushukuru sana kutuamsha, tunasema asante. Na asubuhi ya leo tunaenda kupata neno la faraja.
Kwa hiyo baada ya tamasha ile jioni yake tukawa tumeondoka kwenda Kenya.
Wafariji, mpatie faraja kila mmoja kwa namna yake alivyoumia, lakini pia patie faraja wengine wana magonjwa wanaumwa, na wenyewe wanahitaji faraja vile vile, na sio faraja tu, na kuwaponya pia.
Tumesafiri vizuri tu, lakini asubuhi imefika, tulikuwa bado ndo tuko safarini, tumekaribia kufika. Wakati tukiwa njiani, basi ndo akawa amesema amesikia kama kuna mshtuko wa moyo.
Kwa Mungu tunakushukuru sana katika jina lako Yesu, amen.
Basi tangia hapo tukawa tumefika eneo la mwaliko tulipokuwa tumealikwa, lakini baada ya hapo hatukuweza
Na ambaye alijiandaa kwa ajili ya kuimba ataimba, na baada ya kuimba ndipo mchungaji atasimama kwa neno la uzima.
kuendelea kuimba na yeye. Ilibidi aendelee kuangalia kufanya matibabu kwa madaktari waliokuwepo pale.
Karibu dada ambaye sema uko tayari kwa ajili ya kuimba kwa ajili
Lakini baada ya siku kama 2 hivi au 3, tukawa tumependekeza yeye atuache sisi kule Kenya, arudi Tanzania kwa ajili ya matibabu zaidi.
ya mwendeshaji, mwimbaji. Mwimbaji sema tuimba wakati
Kwa hiyo akawa amevuka boda kuja, akawa amesafirishwa kuletwa
nakusubiri tu wewe, najua kama utakuja kama umeahirisha.
boda, lakini kaja mpaka Mwanza kwa ajili ya matibabu. Alikuwa ni mzima, yani hatuoni kama kuna, hata kama alikuwa anasema anaumwa, lakini haikuwa kwenye ule muonekano ambao mtu unaweza kusema kwamba kuna shida kubwa.
Anakuja basi haina shida.
Kwa hiyo alivyoenda kwenye matibabu pale Bugando ndo akawa ameambiwa kwamba anasumbuliwa na maradhi ya moyo. Kwa baada ya hapo akawa amepewa nini, akawa amepewa rufaa ya kwenda Bugando, na ni rafiki yangu alikuwa ananiambia kila kinachoendelea. Kaniambia nimuombee, kaniambia mwalimu wangu, najua unafanya kazi kubwa and I'm proud of you always. Natamani nirudi, kuna wimbo mpya nimewaandikia Zabron. Kaniambia natamani aje ashuti wimbo unaitwa Akida. Hilo ndo lilikuwa neno la mwisho aliniambia. Nimeandika nyimbo nyingi, lakini hakuna nyimbo niliyowahi kuitambulisha kwenye kwaya kabla ya yeye kuijua. Yeye ndo mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kuniambia hii nyimbo ni kubwa, tuifanyie kazi, na hii sio kubwa, tuachane nayo kwanza. Nikafikia kipindi hata nikamwona ni mtu ambaye ana kipaji anaweza kanisaidia, nikawa tumempendekeza kuwa mwalimu wangu msaidizi. Kwa hiyo ndo baadaye sasa tukawa tumepata taarifa za Za majibu ya vipimo pale Dar es Salaam, wakaconfirm tu kwamba shida kubwa ni moyo, lakini hadi siku alivyofanyiwa matibabu hivyo ndivyo mambo yalivyoenda. Hatimaye tukaja kuambiwa tu kwamba mwenzetu ametutoka. Kwa ufupi ni hivyo. Asante.
Wewe pia ulikuwepo pale Muhimbili?
Hapana, mimi tulipotoka Kenya, kwa sababu yeye alituacha Kenya, kwa hiyo ilikuwa ni lazima mimi nibaki kwa sababu ya huo mwaliko, tulikuwa timu nzima, ilikuwa ni lazima nibaki. Kwa hiyo tulivyotoka Kenya, mimi nilikomea hapa hapa Kahama na niliamini tu atakuwa mzima, nilikuwa nimepanga baadaye nitaenda kumuona. Ndio, kwa hiyo mimi nilikuwepo tu Kahama.
Pengine dakika za mwisho kabla hajaenda kufanyiwa operation, kama mlipata hata kuzungumza kwa simu, ni neno gani ambalo alikuwa anawaambia?
Mimi ndo nilipata nafasi ya kumwambia ninavyomchukulia. Nilimwambia yote ambayo tumefanya naye kwenye maisha yangu. Hata sijui ni nini kilinigusa kufanya hivyo, lakini neno la mwisho aliloniambia, natamani Mungu aendelee kuniweka hai, nirudi tuje tushuti wimbo wa Akida. Basi hata kwenye simu yangu ukiangalia, hilo ndo neno la mwisho ambalo aliniambia.
Alikuwa ni wa aina gani kwako? Alikuwa ni blaza wa aina gani kwako?
Alikuwa ni mtu mwenye upendo sana. Alikuwa ni mtu ambaye hapendi kabisa kugombana na mtu yeyote. Alikuwa anaogopa ugomvi. Alikuwa ana hekima sana ya kukushauri jambo. Na mimi nilikuwa namuita Kofi Annan. Nilikuwa namuita Kofi Annan kwa sababu ya namna ambavyo alikuwa anapenda Zabron Singers ikae kwa amani. Lakini kitu kingine, ukipewa talent ya kuimba, unaweza ukawa na talent ya kuimba lakini sio mzalendo wa uimbaji. Michael alikuwa ni mzalendo wa uimbaji. Yaani alikuwa yuko tayari kusimamisha shughuli zingine za muhimu ila ahakikishe kuna mambo fulani ya muhimu tumeyafanya pamoja kwenye Zabron Singers. Nimekuwa mwalimu wa Zabron Singers tangu kuanzishwa kwa Zabron Singers. Tukawepo na mwenyekiti wa kwanza ambaye alifanya kwa muda mfupi, baada ya hapo akaendelea na maisha yake. Kwa naweza nikasema nimefanya naye kazi kama mwenyekiti mkuu wa Zabron Singers kwa muda mrefu, takriban kama miaka 9. Ikiwa kuna mafanikio yoyote ya nyimbo ambazo mimi nimewahi kufanya kwenye maisha yangu, Mkono wa Bwana, Sweet Sweet, Uko Single na Kutuma Wimbo, hizo hits zote ambazo nimewahi kufanya, nyuma ya mafanikio ya hizo nyimbo ameshiriki, mchango wake ni kwa kiasi kikubwa sana. Yaani hata siwezi nikaendelea kumuelezea zaidi, lakini alikuwa ni mtu wa muhimu sana kwangu.
Mashabiki wamepatwa na mshtuko mkubwa baada ya kuondoka kwa Michael. Wamekuwa na hofu juu ya Zabron Singers bila Michael. Pengine una neno gani la kuambia mashabiki zenu?
Najua binadamu tunaweza tukafanana majina, lakini sio kile ambacho Mungu anaweka kwenye maisha ya mtu. Tunaweza tukafanana sura, lakini sio kile ambacho Mungu amekuwekea. Michael, ninaamini kwamba Mungu atatusaidia, Zabron Singers tutaendelea, pamoja na kwamba mwenzetu ametutoka.
Lakini mchango wake sidhani kama unaweza ukazibika. Yeah, hicho ndo naweza nikasema, maana ana sehemu yake na utendaji wake, participation yake kwenye grupu hauwezi ukailinganisha na mtu yeyote ambaye tuko naye kwenye kundi. Kiuhalisia ni hivyo. Kwa hiyo Mungu atatusaidia, tutaendelea, lakini Michael alikuwa ni Michael, na mtu wa kuplay part yake sidhani kama tunaweza tukampata. Ndio.
Ameacha watoto wangapi?
4 na mke mmoja, ndio.
Hapa umeenda kumpa haja shemeji yako ambaye nimelisikia kutoka kwake kwambia kijana wake ana kipaji kama babake, na ombi lake ni mshike mkono kijana. Umesema najua, natambua, ni pengine iko vipi
Michael kuna siku aliniambia, kwa nini tusianzishe? Akaniambia naona kama watoto wetu wana vipaji.
Bwana asifiwe.
Kuna mtoto wangu wa kike anaitwa Catherine, na huyu mtoto ambaye mke wa marehemu anamzungumzia anaitwa Joseph.
Kwa hilo mengine inaweza ikawa changamoto, lakini
Walikuwa wanapenda kuimba sana na wanakariri nyimbo kwa haraka, yani wako sawa, yani ukiwasikiliza wanaimba wanaenda, utadhani tu
inaweza kusaidia kwenye maisha. Sawa, tutaimba nyimbo mbili na maanake nyimbo mbili.
kama namna ambavyo sisi nyimbo tunaweza tukaziimba.
Mtumishi wa Mungu sogea hapa.
Basi Marco kaja na wazo kwamba hebu tuanzishe Zabron Singers Junior,
Tutaimba wimbo nambari 127, nionapo amani kama shwari.
na huenda inaweza ikawasaidia hawa baadaye, sisi tukiwa tumepumzika na au tumechoka na mambo ya uimbaji, inaweza ikawasaidia.
Pia tutumike nionapo amani kama shwari. Kwa mwimbisaji tena ambaye anatusaidia Kajuni, nionapo amani kama shwari.
Kwa hiyo hili tokana na baada ya kuona kuna baadhi ya watoto kwenye ukoo pia wana vipaji. Sasa huyu anayezungumziwa hapa tayari ana wimbo ambao pia nilimwandikia mimi. Kuna wimbo unaitwa Tumkumbuke Mungu wa mtoto wa Marco, Tumkumbuke Mungu by Joseph Marco. Mtoto ana kipaji sana. Uhalisia ni huo, na huenda mama yake pia anachokiwaza kinaweza kiko sahihi, maana hicho tunakijua na kila mtu anajua kwamba Jose ni mmoja kati ya watoto wenye vipaji kwenye ukoo wetu, na mimi ninaahidi nitafanya ushirikiano. Na walipenda kama familia, namaanisha baba na mama wa huyu mtoto walipenda sana kumwendeleza, maana kuna kipindi hata walikuwa wananilipa hela kwa ajili ya kumtrain mtoto. Kuna kipindi hata walikuwa wanalipia hela kwa ajili ya kumwandikia nyimbo mtoto wao. Kwa hiyo huenda mama yake sasa leo pia ninagundua kwamba anapenda sana mtoto wake afanikiwe kwenye upande wa sanaa ya uimbaji wa nyimbo za Injili.
na ahadi yako?
Mimi na Michael hatukuwa ndugu tu, maana yule ni mtoto wa mjomba kabisa, mtoto wa mjomba. Tulikuwa ni marafiki sana, marafiki na kila mtu anajua. Kwa hiyo ahadi yangu ni kwamba mimi nitasimama pamoja na shemeji yangu na nitamsaidia mtoto kwenye upande wa mziki, kwenye upande wa kipaji chake kadiri ninavyoweza, na nitamsaidia kama babake. Ndio.
Sawa. Tukiwa tunamalizia, neno na minong'ono ipo mtandaoni ambapo baadhi ya watu wamekuwa na mashaka kuhusiana na kifo cha Michael. Wanahisi pengine labda kuna uzembe wa madaktari. Wa Michael, pengine unawaambia nini Watanzania?
Kwanza nimeona hata kuna wengine wanatumia waandishi wa habari bwana, wanaandika vichwa vya habari kwa ajili ya vivutio, na sisi tunafanya kazi ya Mungu, hawaelewi, wanawatatanisha watu. Kiuhalisia mimi siamini katika hilo, na sisi kama ndugu hatuna taarifa kama hizo kwamba ilikuwa ni uzembe wa madaktari. Hapana, madaktari wamefanya sehemu yao Na walikuwa wako very makini. Kwa mfano hata swala la Marco kusafiri kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, pale Bugando alipewa nesi maalum wa kwenda anaangalia afya yake. Lakini walipofika kule hawakuchelewa, wakamfanyia pia vipimo. Kwa hiyo mimi ninaamini madaktari wamefanya kwa sehemu yao. Ndio. Hiyo tu ni stori za watu. Si unajua mambo yakishaenda mtaani yanakuwa na stori nyingi, lakini pia haya majina yetu pia kuna kipindi wasio mazuri sana, kwa sababu yanaweza yakatumika tofauti na matarajio ya mhusika wa jina mwenyewe. Na
Sawa. Kwa sasa wapo pia kwenye masikitiko makubwa, lakini pia wanawaza kuhusu Zabron Singers.
moja kati ya kitu ambacho nimejifunza, jamani, Watanzania wanatupenda sana. Tumeona walivyoshiriki na sisi kuomboleza huu msiba. Kuna kitu kikubwa nimejifunza. Watanzania wanatupenda, watu wa Afrika Mashariki wanatupenda. Waendelee kutuombea kwa sababu kazi yetu pia sio rahisi kama ambavyo wanafikiria. Lakini pia naweza nikatumia hii fursa kuwaambia waimbaji wenzetu, kwaya pamoja na makundi mengine binafsi kwamba tumeona ushirikiano wao, upendo wao, watu wameposti, watu wametusupport kwenye msiba, watu wamelia na sisi. Ni kitu ambacho kitaendelea kubaki katika maisha ya kwangu binafsi, lakini maisha ya Zabron Singers. Kwa niaba ya Zabron Singers tunawashukuru sana mashabiki, na tunaamini kwamba wao pia ndo wametufanya sisi tuwe Zabron Singers. Tukimuondoa Mungu, tunajua Mungu ndo anafanya kila kitu, lakini Mungu anawatumia watu kukuweka kwenye sehemu fulani. Kwa hiyo hicho tu ndo naweza nikawaambia watu wote na Watanzania wote kwamba tunashukuru sana kwa upendo huo, waendelee tu kutu